Kwanza nataka nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kufika hapa sisi sote kwa ajili ya kongamano hili letu la dini. Kwa kweli inapendeza kwa sababu mwaka jana Mungu alituwezesha tukafika hapa na mwaka huu vile vile, lakini tofauti ipo kati ya mwaka jana na mwaka huu hivi ilivyo. Inapendeza kwa sababu ni vyema kama dini ambavyo inatufundisha kwamba tunaambiwa tushikane katika dini pamoja, watasimu bihablillahi jamia. Kwenye swala la dini tushikane kwa pamoja ili tuendeleze dini yetu. Inafurahisha sana wakati Waislamu wamekongamana kama hivi kusikiza vijana wetu wakishindana kusoma Qur'an. Qur'an ile ile ambayo Mwenyezi Mungu alisema lau anzalna la hadha alqur'ana ala jabal la raitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Na Mwenyezi Mungu hakukoma hapo, akaendelea kusema watilkal amthalu nadribuha linnasu la'allahum yatafakkarun. Qur'ani hii Mwenyezi Mungu anatuambia ingeshukishwa kwenye mawe tungeona yale mawe yakiwa nyonge, yakiwa na uoga kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Likawa ni fungu hili, Mwenyezi Mungu akafafanua, anasema huu ni mfano tu, watilkal amthal, huu ni mfano twapigia wanadamu wakiwa wanafikiri, wanafahamu mzuri. Hii ni kusema ya kwamba Qur'ani hii lazima tuienzi, tuipende, kama vile ambavyo tumeambiwa kuna kongamano la mashindano ya Qur'ani tukaja kwa wingi. Huku ni kuipenda Qur'ani, kilichobaki ni kuisoma na kujua ndani yake ina nini, tufuate. Ndio pale tuepuke na ile aya iliyosomwa na Sheikh Said Chei ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu maishatan dhanka, ili tusipate zile shida ambazo Mwenyezi Mungu ametupangia. Kwa hiyo ndugu zangu, yaliyosomwa na mashehe ni mengi na yanatosha. Sisi wanasiasa tukianza maneno maneno mengi tuweza haribu yale ambayo mashehe wameyasema. Kwa mimi sitaki kwenda mbali, nataka niseme nashukuru sana wananchi wale wote ambao wamekuja hapa kwa ajili ya dini, na kama alivyosema Mheshimiwa Tumaini, Sheikh Masemo yupo antoka, naomba tu wakati mipango hii inapangwa, sisi kama viongozi wengine pia sisi tuwaipenda hii dini na sisi pia Waislamu, tusialikwe tu kuja kwenye competition, tualikwe katika yale maandalizi, ili nasi kama viongozi kama Waislamu tutayarishe pamoja. Pale ambapo panahitaji mawazo tuweke mawazo pamoja, pale ambapo panahitaji labda simti, kile ambacho Mwenyezi Mungu ametuajalia nasi tutadonate, ili shughuli hii iweze ya kufana zaidi na zaidi, kwa sababu hii namba vile nilivyoiona Mheshimiwa Faisal, wallahi inafurahisha na inaonyesha ukweli vipi Waislamu wanaipenda hii dini. Kilichobaki tu ni kujipinda kidogo na kuamua kuzidi kukaza kamba ili tuzipate radhi za Mwenyezi Mungu. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mwenyezi Mungu atubariki. Salamu zangu Sheikh Ali utapewa, nishazitoa. Utapewa. Mwenyezi Mungu inshallah akubali somo zetu na akubali dua zetu, na tumefika pale mwisho mwisho Waislamu tuzidi kujipinda ili kuomba radhi kwa Mwenyezi Mungu na tuipate baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani.